Unajikuta ledon kumbe.
Nahisi kama ukiendelea kuandika hivi, yani inakufanya unakuwa responsible kwamba
Yeah.
Yeah, and more conscious.
okay, hapa sasa I don't need to do this
Mm-mm.
Yeah.
Yeah.
hivyo, yani kwa unajikuta una save, yani unaendelea ku save your money na kuinvest sehemu nyingine pia.
Yeah.
Hello, hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama leo ni siku yako ya kwanza kabisa kuja hapa, karibu sana. Naitwa Jane na katika channel hii hapa huwa na share vitu mbalimbali, kwa mfano book reviews kama hii hapa ambacho tunaenda kukifanya leo, lakini pia huwa naongea na watu mbalimbali, huwa tuna chat, tunaangalia vitu gani wanavifanya na tunaweza kujifunza labda vitu kama hivyo. Kwa siku ya leo hii hapa, anyways, kama huja subscribe, make sure una subscribe sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kama umekuwa ukifuatilia kipindi cha nyuma, nimefanya video na Viola kuhusiana na kusoma vitabu.
Mm-hmm.
Kwa kama haujaangalia hiyo video, nitaweka hapa kwenye description box, make sure unaangalia. Kwa hiyo karibuni sana. Leo niko na Khadija na pia niko na Viola.
Hello. Hey everyone.
Na kama nilivyokuwa nime promise last time nimefanya video na Viola, tulisema kwamba tutafanya review ya hichi kitabu. Kwa hiyo leo ndio tunafanya hiyo review ya hichi kitabu hapa.
Mm.
Hichi kitabu kinaitwa The Smart Money Woman ambacho kimeandikwa na Arese Ugwu. Let's get started.
Mm.
Hebu niambie ni kitu gani ambacho ile reaction ya kwanza ya kusoma hichi kitabu ilikuwa ni ipi? Tuanze na Viola.
Hmm. Mimi nilivutiwa kwanza na the title kwamba The Smart Money Woman. We have many smart women, sawa, lakini je, kwenye swala la pesa wakoje? Alafu nilivutiwa zaidi baada ya kuona kwamba kimeandikwa na Mwafrika, kwa sababu naamini kwamba mambo ambayo mimi nayapitia kama Mwafrika mtu mwingine anayapitia, lakini mambo watu wa nchi za wenzetu ambazo zimeendelea wanayapitia kidogo yanatofautiana na ambayo sisi tunayapitia. Kwao I was like, wow, let me get the book. Lakini nilizunguka sana kupata kitabu nikakosa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasoma ile pirated copy kwenye online, nilikisoma chote kabla hajaja for the book tour hapa.
I think I had it as well.
Kwa hiyo nilikisoma and baada ya kusoma I was like, oh my God, everybody needs to read this book. Kwa hiyo nilijaribu kuwatumia marafiki zangu wengi sana waweze kukisoma, kwa sababu ni kitabu ambacho kilinifungua macho. Unajua kabla ya kusoma hichi nilikuwa nimesoma Rich Dad and Poor Dad. Sawa, kwa hiyo nilikuwa naelewa fedha, lakini nilikuwa naelewa fedha kwa kiasi fulani. Nilipokuja kumsoma The Smart Money Woman, ameongelea vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa napitia, kama ile hela ambayo tu nitachukua kwa sababu nimealikwa kwenye harusi, basi ni ile hela ambayo nitachukua nifanye makeup, ninunue kiatu. Ameongelea na kunihoji mimi ambaye ninachukua hiyo hela na kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Je, hicho ni kitu cha kawaida? Hakinipelekei kwenye madeni? Kama kinanipelekea kwenye madeni, kwa nini ninakifanya? Kwa nini yani ninajiingiza kwenye matatizo ili nimnufaishe mtu mwingine? Na ni vitu ambavyo sisi kama wasichana wa kisasa, ukialikwa kwenye harusi, unajua lazima udamshi. Kwa sasa ile udamshi plus ule mchango ambao unamtolea rafiki yako unakuacha wewe katika position gani?
Yeah.
Kwa hiyo yani ni kitabu kizuri sana sana.
Khadija, reaction yako ilikuwa ni ipi kwenye hichi kitabu?
Reaction yangu ya kwanza ilikuwa kwenye cover. Wanasema don't judge a book by its cover, but I did. Kwa kuangalia the cover, mimi I love fashion. Kwa hiyo nilivyomwangalia, nikaangalia na jina, I was so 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 convinced kusoma hichi kitabu. Nikasema nitajidi nisome hichi kitabu. Na nilivyokisoma nilifurahi kwa sababu kila muhusika ilikuwa ni kama ananiongelea mimi. And the whole book ilikuwa kama inaniongelea mimi. Kwa hiyo nilikuwa like so so in love with it. It's a nice book, lakini lazima tukisome watu.
Yeah. It's a very good book. Mimi, my first reaction was like, oh, okay. Okay. So as I was reading, nasema Mungu wangu, this is so me, this is me. Like, nakuwa sina yani uhalisia kabisa ile maisha ya Kiafrika, maisha ya Kitanzania kwamba okay, anamzungumzia let's say Zuri mwenyewe.
Ameweka uhalisia.
You are like, okay, this is me. Napata pesa lakini sijui pesa yangu inaenda wapi. So you're like, oh my God, I need to change.
Just memory.
Yeah, where did my money go, you know?
Yeah, and you have no idea, you know?
Like unapokea leo, let's say mshahara 750,000. But then after 2 weeks, you've not paid rent, you've not done anything, and you don't have any cash.
Money.
Na you don't, sio kwamba hata umeinvest in an asset or something like that. Ni ile tu hela, umetoka leo na marafiki, mmekula, umetoka umefanya nini, hela inaisha.
You bought a new shoe.
Kitabu yani ni package nzima kwamba the characters, alafu pia story ambayo inasimuliwa na pia vitu ambavyo unaweza kujifunza kama kusave pesa. Unajua kwenye kusave pesa ni issue kubwa sana,
Oh,
Sana sana.
yani ni issue kubwa sana.
sana.
Mtu unapata mshahara leo, alafu kama unavyosema baada ya wiki 2 hauna pesa, alafu hujui pesa imeenda wapi.
Hujui imeenda wapi.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukufundisha kuvifanya, unajua. Kwa mfano ni vitu gani ambavyo nyinyi mmevibadilisha mpaka sasa hivi baada ya kusoma hichi kitabu? Yaani vitu ambavyo mmevibadilisha kabisa kwamba you are like, oh my God, kama nisingesoma hichi kitabu nisingekuwa nimebadilisha hichi kitu, you know?
Nimebadilisha hicho kitu. Mi nitataja vikubwa vitatu. Sawa? Cha kwanza, mimi I have a journal ambayo ninaandika expenses zangu, kila kitu ninachotumia, hata maji. Yaani nimenunua maji ya 500 nitaandika.
Yeah.
Nimetoa change mia, nimetoa kwenye daladala 500, konda hajanirudishia 100, nitaandika.
Yeah.
Sawa? Hicho ni cha kwanza. Cha pili, kuna kitu alikimention kwamba kama unajiona kwamba hauko vizuri na hela, ni vyema kama ukafungua account tofauti kwa ajili ya vitu tofauti, kwa ajili ya matumizi tofauti. Kwa hiyo sasa hivi mimi kila ninapolipwa mshahara, najua rent yangu ni kiasi hiki.
Yeah.
Nina account yangu ya rent, nina account yangu ya saving, nina account yangu ya matumizi ya kawaida ambayo hiyo hapo ninaweka emergency fund, nisidanganye.
Emergency.
Sina. Sina emergency fund.
But we are working on that.
But yeah,
Kuna emergency fund? Do you have it?
Sana. I'm
hapana, I'm
But you're planning to.
working on that. Yes, I'm working on that.
working on it. Yeah, like 20,
2019.
Same. I mean same.
yani na kitu kingine cha tatu ambacho nimejifunza sasa hivi ni ile kuhusiana na kipato ambacho ninakipokea na namna ambavyo I can create assets ndogo ndogo. Unajua watu tu, nikifikiria kuwekeza, nafikiria kuwekeza milioni, lakini baada ya kusoma hichi kitabu nilikuja kujifunza kwamba kuwekeza sio lazima uwe na milioni. Unaweza ukaanza kidogo na ukaanza na kitu ambacho unakipenda.
Yes. And you have to start somewhere. Khadija, umebadilisha nini mpaka sasa hivi?
Well, before sijasoma kitabu kusema kweli, na mimi nilikuwa sijagundua kwamba nina tatizo kwenye finances, kwamba unapata hela lakini haujui inaenda wapi, mwisho wa siku unajikuta una madeni, alafu mshahara hautoshi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ambacho nimegundua nimeweza kukifanya baada ya kusoma ni kujua kwamba Arese anakuambia make your money straight. Umeona kwamba unajua kabisa kwamba hela hii inaenda hivi na usijiweke madeni yasiyo na msingi, kwamba tumia pesa yako pale unapoona inahitajika kutumika.
Yeah.
Kama alivyoongea Viola mwanzoni kwenye masuala ya harusi, yanatupa sana madeni yasiyo na msingi.
Yeah, michango michango ile se.
Tuna sare, tuna mchango, tuna zawadi, tuna makeup.
Tuna makeup, tuna
So
Viatu.
kiatu.
yes, sasa all those things zinakupa madeni yasiyo na msingi kabisa.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi umeshasoma hichi kitabu, umeshajua kwamba hivi vitu ni kama vitu accessory ambazo hazina maana. Kama una kiatu chako, you can still wear that kiatu kwenye harusi zote ambazo unaweza kuhudhuria.
Yeah.
Na ukishakuwa na magauni yako mawili yanatosha kabisa, lakini sio kila harusi, gauni jipya, makeup, sijui nini na nini, yani na sio watu wote wa kuwachangia. You have to make
Yeah.
Yeah, of course.
priorities. So things like that.
Unajua kuna mtu ambaye yani umekutana naye mara, let's say mara moja, labda akachukua namba yako ya simu, alafu anakuja kukutafuta maybe in 2 or 3 weeks anakwambia anataka mchango wa harusi.
Umeelewa?
Anataka mchango wa harusi. Oh.
How can you just pay that mchango kwanza?
Okay, so it happened ofisini kwetu.
And people do that.
Sawa? There's this friend of, not actually a friend, there's this lady who would come to the office. There was something we were doing with them. So the first time they came, we were like, hi, we did them well. Then the second time, anakuja na kadi ya harusi. If ingekuwa ya kwake, I would have think of it, ningempata 10,000, 20,000. Harusi ya kaka yake. I've never seen her, simjui kaka yake, simjui mke wa kaka yake, and here I am supposed to changia just because I
Yeah.
Kaka.
speak to her. And kwa sababu nimemtreat vizuri, so I was like, I called her and I explained to her that ingekuwa ni harusi yako ningekuchangia, kwa sababu kadi iliachwa ofisini, mimi sikuwepo ofisini.
Yeah. And because umemtreat vizuri.
Ingekuwa ni harusi yako ningekuchangia, lakini kwa vile simjui kakako, simjui mke wake, siwezi kuchangia na sitaweza kuja kwenye hiyo harusi.
Yeah.
Lakini ninafikiria ingekuwa ni kabla ya kusoma hichi kitabu, kwani
Ungechanga
Ungeingia.
50,000 ni kitu gani?
kitu gani? You just send it.
Of course ungechanga, yani it's just easy
Yeah.
Yani ningechanga na ningeingia, ningeweza nisingie gharama ya nguo na viatu.
like that, yeah. Sababu usingeenda perhaps.
Perhaps nisingeenda, lakini tayari ningekuwa, yeah.
Lakini ungeshatoa mchango
Yeah.
Na
ambao unadhani kwamba Ile hela imeenda bure. Unasemaga kuna watu una invest na watu you just use. Kwa sababu sidhani kama ingefika shughuli yako yeye angeweza kuchanga, kwa sababu it's someone you don't know.
Yeah. Haikuchangia.
Yeah.
Yeah.
Do you remember any quote ambayo unasema this one like yani ime speak to me sana yani?
Any quotes?
No.
Okay, I'll go. Maybe I have one quote ambayo like ambayo ime speak to me in a way kwamba not kwamba ime like ime relate na mimi sana, but kwamba as much as we wouldn't let each other get fat, then we should never let you maybe get broke na nini.
Yeah. We should live
Kwa hiyo kama mimi sikufanyi wewe unenepe sana yani mpaka kiasi kwamba unatisha, basi hivyo hivyo nisifanye ukawa broke yani.
Uko broke.
Je, marafiki ambao tunakuwa nao anakwambia "Eh, umenenepa, hebu fanya mazoezi unajua au kula vizuri sijui nini." Lakini tunakuwa tuna marafiki ambao wanatuambia kwamba you know what, unatumia pesa vibaya, anza kusave pesa. Yani hatuna ile. So I think we should,
Kwa sababu I think pesa kwa sisi ni kama taboo, you don't talk about it.
It's a taboo.
yeah, we don't talk about it.
Hata we never talk about one of the things that it's actually not a quote, something that ilinifungua macho.
And we are friends, lakini we never talk about finances.
It's that time ambapo nyumba ya kina Zuri kijijini iliungua ya mama yake. And then there was this auntie, she's actually not an, sio shangazi, lakini wamekuwa ni marafiki kiasi kwamba Zuri akaambiwa tu awe anamuita shangazi na kwa huyu nyumba ya kina Zuri imeungua, lakini huyu auntie yao anakuja kumwomba mama yake Zuri hela kwamba nitakurudishia.
Kuazima hela.
Sasa Zuri anasikia yale maongezi, na kipindi hicho ndo ameanza na yeye kujifunza kuhusu masuala ya hela na nini.
Yeah.
Zuri akawa kama anamshawishi mama yake asimpe hela kwa sababu sio mara ya kwanza yule mtu amekuja kuomba hela na sio mara ya kwanza harudishi, na hata na Zuri alikuwa na uhakika kabisa kwamba huyo mtu hatarudisha hiyo hela.
Arudishi.
Wakati ninasoma ile part, mimi mwenyewe nikaanza kwenye akili yangu wale marafiki ambao na shida 2000 hapo hawaombaji hela nyingi.
Yeah. Harudishi, yeah.
Lakini ukija ukisum up mwisho wa siku unakuta kwamba ni hela kubwa, sawa. Kwa hiyo sio quote, lakini ni hicho kitendo ambacho kilinifungua macho.
Yeah.
Unawapa watu kiasi gani cha hela? Je, wanarudisha? Kama hawarudishi, hiyo hela unayowapa wewe umeitoa wapi?
Yeah.
Umeitoa kwenye savings zako au umeitoa kwenye kodi au ndo ile kwamba una emergency fund au una zile hela tu ambazo labda tuseme 2% ya mshahara wako unaiweka kwa ajili ya marafiki na nini ambao watakuja kukuomba hela na hawatarudisha. Kwa hiyo unajua kabisa hii ninatoa tu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hicho kitu hicho yani kilinifungua macho.
I don't have that.
Ah, mimi sina pia.
Me too.
Yeah, I don't have that.
Yaani sina.
I mean, I don't have that.
For friends who doesn't return now.
Sina.
Yeah, I don't. Maybe we should. But again, wastage of money. I mean, why should you have it though?
Nah, it's wastage of money.
Like I'd rather save, sawa.
Maybe say family thing. Yeah.
I'd rather like sema mwisho wa mwaka I'll give a certain percentage to maybe an orphanage, to an elderly house, to the sick, to the need, but hizi za ku uh-uh, hapana.
Charity, yeah. Yeah, friends ambao hawarudishi hao.
Yeah, not friends.
Cut them off. Hao ndo tunawacha huku 2018, eh?
Yeah. Yeah, 2018.
Yani vitu vya kuacha 2018 kama huna saving plan, wewe saving 2019, step into 2019 ukiwa na saving plan.
Yeah.
Kama sijui una debts, anza 2019 by paying
Without na
Yep.
them off.
debt. Yes.
Yani kama
Hauandiki your things, eh?
hauandiki your things, uandike. Kitu kingine ambacho Watanzania wengi hatufanyi na mimi mwenyewe nilikuwa sikifanyi, jamani, hamna raha kama kila unapopokea mshahara unachukua hela ya rent na kuiweka kwenye account, kwamba ukifika hata ule mwezi wa sita, yani ndo umefika au mwezi wa 10 au mwezi wa 12, unakuwa hauhangaiki kwa sababu hela ipo.
Yep. Yes, kwenye kulipa, yeah?
Kwao ni unatoa tu na yani that has helped me a lot.
Okay, so yani there's so much to learn from this book.
Oh.
Yani kuna vitu vingi sana.
Very. Everybody should read the book.
Everybody should read this book. I mean, sio mwanamke tu.
Oh, really, everybody.
Kimeandikwa sawa The Smart Money Woman, lakini hichi kitabu hata ikisoma mwanaume yani just soma.
Even a man, yes. As long as you need direction for your finances, you should read this.
Yeah. Yes, just read it kwa sababu ni kitabu kizuri sana. So, asanteni ladies for coming kwa sababu
Asante kwa
Thank you for
this has
kutualika.
having us.
been so good. I mean, we should do more often of this. I mean, we should.
Yeah,
2019 is coming and there's so much coming. We're gonna share so many videos. You guys, I think mnatakiwa msubscribe. Kama hauja subscribe, make sure na subscribe.
Yes, you should subscribe.
You can tell us kwenye comment hapo ni kitu gani ambacho unahisi unakitumia katika ku save money, katika kuhakikisha kwamba pesa zako hazipotei.
Yes.
So comment hapo chini tuweze kuongea. Guys, thank you so much.
Na njia ukitumia kusave.
Yes, na njia ambazo tunatumia kusave. I think tunajifunza kutoka kila mtu.
Kwa kweli. Oh, yeah.
So just share kwenye comments hapo chini hapo. Alafu tutasoma, tuta comment hapo chini pia, so tutajifunza kutoka kwenu pia. So thank you so much kwa kuangalia. Asanteni sana. I will see you next week.
See you.
Bye.